Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kuwa sifa anazopewa kutokana na kusimamia matibabu ya mbunge wa Singida Kaskazini Tundu Lissu anastahili Mwenyezi Mungu. Mbowe amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Siuyu lililopo jimboni kwa Lissu.
Naona mnanipa utukufu ambao pengine si wangu, ni utukufu wa Mungu. Nashukuru kwa kuamini kwamba nilimpigania kamanda mwenzangu, lakini sifa na utukufu wote apewe Mungu. Na kazi hiyo sikuifanya peke yangu, japo mnanitanguliza, naamini ni kwa sababu ni kiongozi, lakini kazi ile nilifanya mimi, wabunge wenzangu wote, wanachama wa Chadema na wasio wanachama wa Chadema nchi nzima, kwa sababu Mungu alikubali kusimama upande wa wenye haki. Kwa hiyo nawashukuru sana, na salamu zenu zitatengeneza msingi wa hotuba yangu fupi kwa siku ya leo. Lissu ni kiongozi mwenzetu. Tuna wajibu wote chini ya mbingu kumlinda, kumpigania, kama ambavyo tuna wajibu huo huo na tunautekeleza kwa umakini mkubwa kumpigania na kumlinda kila Mtanzania bila kujali uwezo wake, bila kujali jinsia yake, bila kujali dini yake.
Na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amesema kama fedha za kumtibia Lissu zitakosekana, wapo tayari kutoa figo zao na kuuza kwa ajili ya kugharamia matibabu yake.
Jitihada zimefanyika kubwa, matibabu ya Lissu mpaka sasa ni takriban milioni 500 ya Tanzania. Bunge limekataa kulipa, serikali imekataa kulipa, nyie mmechanga sumni sumni na zinaendelea kumtunza. Lakini matibabu ya Lissu hata kama yatafika trilioni 1, yani bilioni 1000, tutauza figo zetu kumtibu, kwa sababu akili yake na nia yake katika kupigania haki katika nchi hii hana thamani. Thamani yake hana thamani. Sasa leo tunahutubia hapa, alipaswa kuwepo yeye. Yuko kitandani, risasi mwili mzima, alitobolewa tobolewa kwa risasi nyingi, na si kwa sababu ni jambazi, hakufumaniwa na mke wa mtu. Ana kelele ya kupigania maisha yenu.
Tulivyo kwa siku ya leo, tumetambua sio siku ya leo, ni siku nyingi nyingi tu. Tumetambua kuna vita kali inajionyesha. Wewe ukiwa ni kama mwakilishi wa Tundu Lissu na Gerard Mahami, tunakuomba tukabidhi hizi silaha, uwe shujaa maarufu, wapigwe hao maadui washindwe sana sana sana.
Onane, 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 digosia, onane, bawe,